Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninamshukuru Mungu ambaye ni mwaminifu kwa kila atakayevumilia, kila atakayekubali kutembea naye, kila atakayekubali kuishi maisha ya ushindi. Kwa ujumla, mtu yoyote ambaye anatamani kuishi maisha ya ushindi atarajie kupita mahali pagumu. Tunapomwangalia Daudi mtumishi wa Mungu wakati anakuja kutawala mahali pa mfalme Sauli, kabla hajatiwa mafuta, alianza kukutana kwanza na vita vya dubu anayetaka kula kondoo, akamkamata akamrarua. Akakutana na vita vya simba anayetamani kurarua kondoo, akamkamata akamrarua. Mungu alikuwa anautazama tu moyo wa Daudi. Mungu alikuwa anautazama moyo wa Daudi sana sana, ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anakiangalia, kwamba Daudi anapotamani kuonyesha moyo wa ushindi ni kile kitendo ambacho yeye mwenyewe anakabiliana nacho. Wakati mwingine tunaona vita ni vikubwa, lakini lazima ufikiri kwamba hivi Mungu amekuita ili aone nini ndani yako. Asipoona uvumilivu mkubwa, asipoona una hofu, huna mashaka, huna wasiwasi, haijalishi huduma inakuwa ni ngumu, inakuwa nyepesi, ni kwa namna gani umeanza na umekutana na nini. Mfano mimi nikijaribu kuangalia maisha yangu, naona jinsi ambavyo Mungu alikuwa na mpango na mimi kwa muda mrefu. Toka tumboni mwa mama yangu, Mungu alikuwa na mpango. Huu ni ushuhuda wangu. Mungu alikuwa na mpango na mimi. Maanake adui alitamani kuniangamiza nikiwa tumboni mwa mama yangu, lakini Yesu alinilinda na alinikusudia nizaliwe, kwa kuwa nilikaa tumboni mwa mama yangu miaka 2 bila kuzaliwa, lakini wakati huo Mungu alinilinda kule. Mama alikuwa na vita vikali, lakini Mungu alinilinda tumboni mpaka nakuja kuzaliwa baada ya kuchukua miaka 2 tumboni, toka 68 mpaka 69 mwezi wa 12. Ni jambo la ajabu sana, na ukiwaeleza watu wengi hawaelewi, ni ngumu sana kuelewa, sio jambo rahisi. Lakini kwambie kitu, kama Mungu amekuita utavumilia. Kama Mungu amekuita utatulia. Kama Mungu amekuita utaona mbali, kwamba hata kama unachelewa kustawi, lakini bado kusudi la Mungu litatimia. Kwa hiyo nilitulia, na hata wakati mwingine naongea na wanawake wanaopita pagumu, nawaambia mlichokibeba sio kitu cha kawaida. Mmebeba kitu cha muhimu, mmebeba uzao bora, mmebeba mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo msiogope, hata wakati mwingine mnapopita mahali mnaona pagumu sana, msiogope. Mungu ana mpango na wewe na huo uzao ulioubeba. Kwa hiyo natamani kukutia moyo kwamba usiogope wala usijali, simama, utauona mkono wa Mungu. Kilichoko ndani yako ni kitu kikubwa. Ndani yako umebeba kiongozi mkubwa, umebeba kiongozi jasiri, umebeba kiongozi ambaye anaweza kupambana, ambaye hatajali kuuza mafuta wala maji, yuko tayari kusimama Mungu aonekane kwa kile kitu kilichoko ndani. Na pengine ni kiongozi wa nchi, unachotakiwa ni kutulia mbele za Mungu na kusimama na kumsubiri Mungu kwamba Mungu atafanya jambo kwa wakati. Mungu alitenda kwa mama yangu, nikazaliwa. Ndio mimi hapa nahubiri Injili. Nimepita mambo mengi na nitayaeleza, lakini Bwana amenipigania katika hilo. Barikiwa, anza kuona ukuu wa Mungu ndani yako. Usiogope vita unayokutana nayo. Mungu alikuona kutoka mbali, kama anavyosema na Yeremia kwamba nalikujua toka tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo usiogope, mtegemee Mungu, utashinda.